Bana, mambo vipi, mambo vipi? Abi Baba hapa, A.K MzalendoTV. Tumekuja hapa maeneo ya TCC man, kulikuwa mechi mtanange mkali sana, Ladera Boys na Warriors, na niko na mwamba hapa. Huu ni kocha bana, nitakwenda kumuuliza ni kocha wa timu gani, alafu atuambie mechi ilikuwaje na atatuambia kabisa ata eh? Eh bana, mambo vipi?
Ah, amani amani.
Poa.
Poa poa.
Unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Lofu Gerard, naishi Ladera, Texas hapa Fort Worth.
Oh, unaitwa Lofu Gerard. So, Lofu Gerard, wewe ni nani kwenye timu ya Ladera Boys?
Kwenye timu ya Ladera Boys mimi ni kocha msaidizi.
Oh, kocha msaidizi. So, kocha, sisi tuna swali. Leo tulikuwa tunapiga mtanange hapa wa FC Ladera na Warriors. Mechi imeisha 2-1. Wewe kama kocha una maneno gani ya kuzungumza na mashabiki na wachezaji wako ili siku nyingine tusiweze kupoteza mechi kama naye?
Poa, nishukuru kwanza kwa nafasi kama hii ya kuelezea mashabiki kwa sababu unaambiliwa ukitaka kuwa mshindani lazima kwanza ukubali kama kupo ushindi. Unaona? Na kweli tumepigwa goli 2-1, lakini changamoto nimeziona sana tu kwa upande wetu. Nimeziona sana na matumaini kwa maandalizi yenye nitaandaa hapa kwa mechi zinakuja mbeleni, nina imani nitakuwa sawa, kwa sababu unajua hii hapa ndo game ya kwanza kwa niseme kwa miezi miwili hivi, hii ndo game ya kwanza na kuna changamoto moja mbili tatu tulikuwa na ndio maana tulikuwa na game yoyote hii.
Oh, sawa. Sasa A.K MzalendoTV tunapenda kutambua kitu kimoja. So, kocha wa Warriors alikuzidi nini mpaka leo atoke na ushindi kati yako?
Poa, niseme nimefungwa kwa sababu kufungwa ipo. Nimefungwa kwa sababu kufungwa ipo. Na niseme lakini kwa mfumo alikuwa anacheza. Sidhani kama kwa mpira niliona walikuwa wanacheza wachezaji wake au timu yake au mfumo wake. Sidhani kama walikuwa kutufunga sisi.
Sasa kama kwa mfumo alioucheza na huo mfumo wake aliotumikisha amekufunga, wewe unasema umeona kwa mfumo aliocheza asingeliweza kufunga, lakini amekufunga. Mechi imeisha, wewe umepigwa 2-1. Sasa tunapenda kujua kwa nini unasema mfumo alioucheza asingeliweza kukufunga. Sasa kilichofanya wewe ufungwe ni nini?
Poa, niseme changamoto imetokea kwenye kwa wachezaji wangu. Kulikuwa baadhi ya wachezaji wangu mimi kwa kikosi nilikuwa nimeandaa walikuwa na matatizo. Sasa wametokea kipindi cha nyuma mimi nishapigwa zile goli. Sasa ikawa gisi nilivyoanza mpira ulikuwepo haupo kama gisi nilikuwa nategemea kwa upande wa timu yangu gisi ninavyoijua yani. Hiyo hapo ndo ilikuwa shida kwa upande wangu mimi.
Kwa hiyo wachezaji wako unao wasema kwamba hawa ni wachezaji wanafika kwenye mazoezi mara kwa mara, lakini wamefika nyuma, ukaanzisha wale wadogo wadogo wakacheza mechi ikawa kama vile ambavyo wao kupangilia ikuwe. Sasa vijana wajwere wanafika nyuma kwenye mechi na zoezi wanafika kila siku. Wewe kama kocha una nini la kuambia hao wajwere ambao wamefika nyuma kwenye mechi na wanajua kwamba kuna mechi leo, lakini wamefika nyuma? Wewe kama kocha, wewe ndo baba mzazi wa hao wajwere, so una lipi la kuwaambia ili siku nyingine wasifanye ikosa walioifanya leo?
Poa, cha kwanza mimi nitasema kidogo kwa upande, unajua hapa tupo Marekani, tunakuwa kila mtu yupo busy na kazi. Kuna baadhi ya wamoja walikuwa kwenye kazi. Unaona? Walikuja nyuma, walikuja kukuta sisi tushapoteza game, tushakuwa kipindi cha pili, na niseme ilikuwa masaa ilikuwa ishaenda kweli. Unaona? Sasa ile pale tulitaka vile changamoto kwa upande mmoja yani. Lakini na matumaini ingilikuwa eti bila ile kazi au bila tungelikuwa eti sisi tumeeneana yani niseme. Sidhani kama kulikuwa hii timu kama ingelitufunga.
Okay, poa. So mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa muda wako coach, na nasema kwamba hongereni japo kwamba mmefungwa, lakini niliona mpira ulikuwa mzuri sana. So ila nina swali hapa ambalo linatatiza vijana wengi kama vijana hapa kwetu Texas tunajiona tuko sawa sana, vijana wapotei kama gisi mastate zingine wanapotea, lakini kwa sababu tunapenda tuongelee kuhusu vijana wote ulimwenguni, na vijana wameshapaza sauti kwenye mitandao ya kwamba wazee wanatuia vijana, na vijana waliosababisha vijana wapande kwenye mitandao na kusema kwamba wazee wanatuia vijana, wote wamezikwa leo. Iowa na George, Drogba na Saint wote wamezikwa leo. Wewe kama wewe kijana, kwa hili sakata Wewe maoni yako iko upande gani? Wazee ndo wanaua vijana au ni kifo tu kimetokea watu wanakufa?
Kwa upande kama na huo ndio nikasema, unajua kukishatokea msiba maneno yanakuwa mengi sana. Kila mtu anakuwa na kauli yake ya kutosha mdomoni, wanakuwa wanaongeongea. Lakini mimi kama mimi kwa upande wangu nataka kusema eti unajua kwa sasa hivi ukikuwa naangalia dunia gisi iko naenda, iko naenda na badilika badilika. Na tulikuwa tunajua kifo ipo. Nitaka kusema gisi wanalalamika eti sijui wazee ndo wanaua. Ah, mimi kwa upande wangu hapana. Kwa sababu gani nimesema? Ukishangaa wewe babako au niseme mzee yote ule, kwa sasa hivi kila mtu ajue, ukisema eti wazee ndo wanaua, unajua hata mama yako, mimi mamangu naye ni mchawi. Kwa sababu naye ni mzee. Sijui unaelewa? Ndio maana mimi nimesema kwa upande wangu mimi siwezi nikasema ni wazee. Hata kwa sasa hivi vijana ni wachawi. Watoto siku hizi ni wachawi. Kwa nini useme tu ni wa mzee? Unaona? Kwa hiyo unajua sisi binadamu tunakuwa na vitu vingi sana. Tukishaona mtu amekuwa na imvi, ah, ule mzee ndo ameua ule. Ule mzee ndo ameua. Lakini mimi kwa upande wangu kabisa jinsi ninavyoona, hapana. Unajua sisi tu sana hapa Marekani sisi vijana, na nipo naona kweli misiba ipo nakuwa sana. Nipo naangalia sana, sisi ni wajuaji sana. Sisi ni wajuaji sana. Hata tukikuwa tunaambiliwa kitu na wazazi wetu kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mzazi yoyote ule hana sauti kushindia kijana. Sasa ile pale ni umoja wapo ya matatizo kuwa natokea. Mwisho tutakuwa tunashika wazee ni wachawi.
Oh. Kwa hiyo ushauri wako kwa vijana ni kwamba kifo kipo na wazee hawahusiki, na kama wewe unahusika kusema kwamba wazee ndo wanaua vijana, atambue na mama yake au wazee wake ni wachawi pia.
Ajue na mama yake naye ni mchawi, naye ni wachawi.
Oh, kwa hiyo unawashauri vijana waache kusema hayo maneno.
Mimi kwa upande wangu nitaweza nikawaomba waachane na masuala ya kukua mtu amekufa. Amekufa sijui amemroga nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Kwa upande wangu mimi hapa Texas na nitaweza nikakuwa na furaha sana vijana wa hapa kwetu kisi tupo tunaishi, unaona. Na nashukuru sana kwa sababu unajua watu kama mnaishi mnaogopa wakubwa, inakuwa ni amani sana. Lakini kuna state zingine, mimi kwa state zingine sijaenda, lakini za mingi nishatembelea. Lakini ni kuko ma state nishafika, vijana wengine wakosefu wa adabu sana. Unaona, vijana wana sauti kuzidia wazazi.
Sasa hapo hapo kwenye skendo ya kwamba sisi vijana wa Texas tunashukuru gisi tunavyoishi, lakini ukiangalia vizuri hizo state za huko zinasema kwamba vijana wa Texas ndo walevi wa kutupilia mbali, lakini sisi walevi wa kutupilia mbali bado tunaishi na wazee wetu vizuri. Sasa utawaambiaje? Wewe ni kijana wa Texas na anayesemwa vibaya kuhusu pombe ni kijana wa Texas. Sasa unawaambia nini hao walioko huko wanaoishi vizuri, lakini wao ndo matatizo?
Matatizo. Haya. Poa, nitasema kitu kimoja, sio labda kunywa pombe ndo unakuwa mkosefu wa adabu. Inawezekana hapa kwetu kama jinsi wanavyosema wenyewe, vijana hapa wanakunywa pombe lakini sio wakosefu wa adabu kwenye kuko wazazi. Na ukijijua wewe unatumia pombe, angalia namna gani vipi utatumia pombe yako ili unajua huku kuko jua sana. Na kama kuko jua sana, pombe zaidi sana waga inatembea na makali ya jua. Na sasa kama inatembea na makali ya jua, kwa nini ushajijua unalewa au ushakunywa hiyo pombe, unataka uende unatembea uzuri? Mwisho itakuja kupanda, mwisho utaenda kutampiga baba yako, utatukana baba yako au wakubwa wenye wako juu ya baba yako. Unaona? Kuna vitu vingine sisi wenyewe vijana, si tu sana vijana wenye wapo huko nje ya Texas. Mimi nasikia na nipo nasikia sifa zao sana kwa upande wa unywaji. Unaona? Kama ni kunywa wanakunywa sana, nazisikia sana, nasikia maindi na polisi huko, mimi sijafikaga, nasikia. Unaona? Na wasikia sikia huko, ukienda huko kabisa ndio unaharibika. Yaani sehemu zingine ukienda ndio unaharibika. Wanasema pombe. Lakini wakilalamika hapa kwetu eti ndo kuko watu wengi wanakunywa pombe, hapana, mimi napinga. Wakunywaji wapo kila sehemu, sijakataa. Lakini sasa tunaangalia wingi sasa.
Okay, poa. Mimi naweza nikasema asante sana kwa muda wako na napenda sana maoni yako kwa sababu walitusikia na wameelewa nini umesema. Naamini yale yanayoendelea kwenye mtandao yatakwisha. Oh, vijana, kama kijana mwenzetu ameshasema kwamba ukisema wazee ni wachawi, tambua mama yako, baba yako nao ni wachawi kwa sababu wote ni wazee. Kwa hiyo endelea kutufuatilia A.K Mzalendo TV kwa muda wowote, saa zozote tutakuwa na wewe, tutaendelea kuposti video zetu king king king. Na aliye nyuma ya kamera anaitwa GK Boy. Huu ni mwamba bana, anatupendezesha na tunaonekana tuko shwari kabisa. Endelea kutufuatilia na bado tutamaliza, tutaendelea kupiga interview na vijana baadhi ya hapa, vijana ni wengi.